Jambo tena. Ndiyo dadangu, yaani mimi naanza kuona matokeo kwa mtoto wangu kwa sababu mwanzoni alikuwa tu kwa kilo 5, gisi alizaliwa kilo 5, kilo 5, akalazwa, akashuka kwa 4, yaani kilo 5, kilo 5 kuanzia mwezi aliozaliwa mwezi wa pili ilikuwa ni kilo 5, anashuka 4, 5, 4. Lakini nilianza kumpatia huu uji sasa, leo ndo amepimwa yaani kilo 6 na gramu 300 sijui. Yaani amepanda. Useme mimi ni mzembe sana kukoroga uji, lakini ingekuwa tena nampatia kila siku, kila saa kama ulivyoongea, sijui kama angepanda kilo 3 hivi. Yaani naanza ona matokeo mazuri kabisa, yaani anaona matokeo. Na ile sabuni yaani naipenda, yaani mtu ukiingia yaani kuoga unakuta yaani unaoga vizuri, mwili unakuja uko laini. Alafu unapaga na ile lotion na hauoni hata na mimi kufura yale manani yenye nilikuwa nayo hapa karibu na macho yalikuwa meusi sana. Utaniona kwa mbali kwa picha ambayo na posti, yaani yale meusi yanaanza kupungua. Sasa kama vile gisi nilikwambia kwamba nakimbia ile harufu yake nilichanganya na mafuta yangu, yaani nikachanganya kile kikopo kizima na yale mafuta yangu yana harufu sana yale ya rinju. Ndio nimechanganya nayo. Yaani nasikia mwili uko laini, yaani sura hata ukigusa unakuta yako, yaani sura iko laini kabisa. Yaani mimi sijui kama nitakosa hiyo sabuni na hiyo mafuta kweli. Yaani Mungu sijui nisemeaje. Yaani ndo yenye nitakuwa naogea miaka yote, labda waishi kutumika na ama nikose pesa za kutuma, lakini nikiwa na pesa hizo, hiyo ndo sabuni yangu ambayo nitakuwa naoga kabisa. Na yenyewe nitakuwa naogea nayo. Sawa, asante sana, nashukuru sana, Mungu akubariki. Yaani mimi ni mzembe sana wa kukoroga uji, ndo tatizo, lakini ingekuwa ati mimi ni mtu wa kukoroga uji kila siku, kila saa, yaani naona watoto wangu wangekuwa na mwili mzuri sana. Kwa hiyo mimi nitajitahidi sasa, kwa sababu niko busy sana, mambo mengi, peleka watoto nani hospitali kama jinsi nawapeleka kila siku, rudi. Kwa hiyo huo muda wa kukoroga uji kila saa sina, yaani nikiwapatia asubuhi kama hivi kuanzia jana na leo hawajanywa uji kwa sababu niko busy sana, naenda kwa appointment na wengine hivyo. Lakini ingekuwa eti niko tu kwa chini kila siku, ingekuwa tu yani sijui ningesemaje. Yaani watoto wangu wangekuwa washakuwa na mwili mzuri sana. Ndo hivyo dada, asante sana, Mungu akubariki, barikiwe sana. Yaani nimeanza na matokeo kweli, watoto wangu wanaanza kuwa na kamwili.